Mbeya gani?
Kwa Nasibu kwenye issue yake ambayo amewalika wasanii kibao kule. Watu wanauliza mbona Gigy hajaenda?
Hata sijui. Kama unavyoona sijaalikwa, ndio maana sijui. Kuna nini? Mbona mnanipanikisha?
Bwana show.
Show ya nini?
Show kule ambayo kuna kampuni yake ile ya betting ameenda kufanya show kwa ajili ya kampuni ya
Bingwa la mtaa.
Ni kampuni yake ya betting.
betting.
Sasa ya kwake.
Kuna wasanii ambao wamealikwa kufanya show.
Yeye ni boss hayo. Kama niko mengi tu. Kama hajanichagua, wewe unahisi hivyo, lakini mimi I hope kama inawahusu hao watu waliokwenda. Mimi bado nipo. Kuna Maasai Festival huko sijinyime riziki. Sipanikiki vitu vidogo, sio shida zangu. Diamond mwenye. Kwani Zuchu kaenda? Check it out.
Zuchu ameenda, Zuchu yupo.
Wamekisi bwana, kabaki wewe. Ipi nipi kwa sababu mimi ni mvaaji sana. Nikifungua duka nitavaa mwenyewe zote, alafu sitomuuzia mtu yote. Alafu na kitu kimoja, nikivaa nguo sitaki kufanana na mtu.
We.
Kwa hiyo sasa nikivaa duka ni kwangu, nikivaa na watu nitajiona kama nime. Kwa hiyo hata hapa yenyewe kuna nguo kwamba kwa sababu ni balozi nakuja na mix hii na hii, alafu ndio maana nimepanda ile juu, lakini utakuja kukuta hapa pia tofauti because it's all about fashion, unaelewa? End of the day ni kwamba mimi ni mvaaji sana, siwezi kunini kufungua duka. Hii lens inanisumbua jamani. Haya mambo ya fashion.
Mambo ya fashion.
Kama ni chikiche macho, yani kichikicha nimekufa. Ndio hivyo yani. Yani huwezi kwa sababu wewe ni mtu fulani ndio ufungue, kwa sababu wewe ni modo ufungue botiki, no. Inabidi watu wakuvalishe wajue test yao kwako. That's it.
Sisi tunashukuru sana bwana.
Na mimi nimeshukuru sana. Tuendelee kunywa, hii ni party, tuendelee kuenjoy, kuna cocktail nje. Mkitaka chakula chochote ni delivery, tuko Dar es Salaam.
Watu wanauliza eti mbona hujaonekana Mbeya?
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Latifa, natokea Sinza. Hapa mbele yangu mpo ofisini kwangu inayoitwa Paradise Trend. Tuko hapa na brand ambassador wetu anaitwa Gigy, nadhani wote mnamfahamu. Hivyo karibuni.
Sawa. Niwakaribishe na mimi eh? Jamani, naomba mumsamehe kidogo bosi wangu, sio muongeaji, ni very very mpore. So like nitamaliza hilo swala alafu mtamia kwenye maswali, si ndio? Mimi naitwa Gift Stanford almaarufu Gigy Money. Ili hapa ni duka la rafiki yangu, bosi wangu anaitwa Latifa as she say. Linaitwa I mean sorry, linaitwa Paradise. Paradise mnajua obviously it's all about luxury. Paradise Trends. Kanichagua, ana sababu zake binafsi, lakini aliniambia ni mrembo, unapendeza sana mitandaoni. So akaona na mimi niende nikawakilishe na duka lake pia kwenye urembo. So mko hapa nimewaomba mimi na ndo mnanitambua ndugu yenu. Nilikuwa nataka kuambia tu wale wanaonichukia kwamba nina ugali mwingine, waendelee kuniloga kwa nimelipwa. Lolote mnaweza mkaendelea. Mimi nashukuru sana Tifa na nitalitumikia duka hili ndani ya mwaka mmoja. Mengine nawaachia nyinyi. He, makubwa leo nimefurahi. Hamna maswali?
Hongera.
Ah, ningeshtuka.
Pengine huu mkataba ni wa muda gani?
Kwanza kwa sababu si ni wasichana, lakini pia nina mikataba yangu na misimamo yangu. Ni ndani ya mwaka mmoja kwanza. Sijajua akipendezewa na utangazaji wangu ataongeza, sababu nina maduka nafanya nao kazi mpaka miaka 9 sasa hivi na product nyingine ya.
Okay. Sawa. Vigezo ambavyo huu unavikubali ili uwe brand ambassador kampuni fulani ni vigezo vipi na vigezo ambavyo nao?
Uwe na hela. Mwenzangu uwe na hela. Mimi mwenyewe shoga yangu tu ana hela. Kwa hiyo najua ni mtu kitu. Kwa hiyo napenda mtu mwenye hela. Masha angekuwa hana hata hela, mimi singekuwa shoga yake. Nimeangalia shoga mwenye hela. Si unaelewa tu paka hapo. Kwa hata huyu tajiri yangu, kutoa tajiri yangu ni rafiki yangu ana hela. Kwa hiyo unanielewa mimi vizuri. Yaani mimi kama una hela sikuthamini baby. Mimi mwenyewe nikiwa sina hela sithaminiki. So uwe na hela, alafu ujue unemchukua anaitwa Gigy, lakini hapo mbele kuna hela, money. So wewe umeelewa. Sawa.
Yeah, Gigi.
Okay, Gigy umesema kwamba huwezi kuwa na rafiki ambaye hana hela na hapo umepewa mkataba. Swali ni kwamba ni kiasi gani ambacho ameweza kukupa CEO wa Paradise Trend?
Unanichokonoa.
Eh?
Unataka wanaodai waje nyumbani, lakini
Si una hela?
Masha kanisaidia kujibu. Umenielewa? Msinifanyie hivyo. Okay, sawa. Naweza nikasema kiasi chonipa ni zaidi ya milioni 10. Tuseme hivyo. Ni zaidi ya milioni 10. So kama unahisi ni 20 sawa, ni 100 sawa, lakini ni zaidi ya milioni 10 kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mimi kuposti tu posti moja, yani hata kama matangazo ni milioni. Utajua mwenyewe unatangaza mziki, unatangaza maziwa, unatangaza sidilia, unatangaza sugar, unatangaza nyanya, tunadili hapo. So Kazingatia brand yangu, kazingatia vigezo vyangu. Ndani ya mwaka mmoja tutawezana bibi, maisha magumu we. Wewe.
Okay, Gigy, kabla tujaingia ndani kwenda kuangalia duka linahusika na nguo za design gani, labda ungeweza kuwajuza wale ambao mashabiki zako ambao wanakufuatilia and stuff like that kwamba inahusiana na nguo za design gani maybe.
Nguo zinazohusika sana sana kama tulizozivaa kwanza. Tukisema nguo tulizozivaa, mavazi haya, ili vazi kikweli mimi siku hizi nimekuwa na heshima. Ila ili vazi ni very nyeti. You know, andishi nikisema very nyeti, I don't want to put you in trouble. I don't like trouble. Nowadays I'm very okay. Ila ili duka linahusika na mtu yoyote. Kuna mavazi ya usiku, kuna mavazi ya party, kuna mavazi ya bichi, kuna mavazi ya ofisini, kuna mavazi ya mlimbwende, kuna mavazi ya modo, na pia kuna viatu, kuna pochi. Ni duka ambalo ukiingia kama umetoka kufanya makeup, unafanya vitu vyako vyote. Unapata cheni, unapata pochi, unapata kiatu. Kitoka hapo unapata na unachokitaka, kama ni danga, ni mtu, ni kazi, maisha yanaenda.
Sawa. Gigy umesema pengine mikataba ambayo unaingia hivi sasa milioni 10, milioni ngapi, pengine inakufanya uwe na maadui baadhi ya watu kukuchukia baada ya kupata madili makubwa.
Of course. Inaweza ikafanya watu
Yaani ama madili ambayo unayapata hivi sasa milioni 10 ni pesa ndefu, inakuchangia ama inapelekea baadhi ya watu kukuchukia na kuona kwamba why.
we wananichukia tangu niko tumboni, wanasema atazaa chiba, atazaa kiwete. Kwa mtu ananichukia kwa sababu napata hela, obvious alikuwa haita kabla sijazaliwa, anawachukia wengi, umenielewa? Mimi ukinichukia, tangu sina hela mimi nachukiwa. Na sijui hata naenda wapi. Kuna muda nauli tu sina, mtu ananichukia. Na yuko serious na chuki zake eti. Hebu jiulize wewe mwenyewe. So kuchukiwa kwa sababu una kitu is obvious, kwa sababu mtu ambaye hana hela, roho mbaya ndo inazidisha umaskini. Ukiwa unamsifia mtu ambaye ana hela, Mungu anaweza akakubariki na ukawa yeye. So kama kuna yote ananichukia ndugu yangu, keep it, afu usiache. Ukiacha maana naishi kwa shida. Keep hating me, kwa sababu chuki inasaidia sana kwenye mafanikio. Anayemchukia mtu anajizibia riziki, anamkabidhi mwingine. Kwa hiyo akinichukia mimi nazidi kubarikiwa. Asanteni kwa chuki zenu, ila upendo na ufio pia.
Okay, sawa. Gigy Money ni mtu ambaye ukimwonyesha chuki lazima akuchane, hawezi kuwa na chuki moyoni.
Of Konga.
Okay, sawa. Hii pia imepelekea baadhi ya washikaji kuwapunguza kwa sababu hawapendi kuachana ukweli.
Mimi hata siwaambiagi kwa washikaji zangu kwa sababu hawataongea na mimi tena. Naenda nao tu wanavyotaka. Kwa sababu kama mtu unamuoa rafiki yako, si kwamba akosei, si kwamba yuko perfect, ila tu unaangalia kwamba urafiki hapa yuko kwenye situation gani. Anataka ushauri hataki. Ila mtu ameweza nikamchana ukweli, ni mtu ameweza nikakutana naye leo afa tukutane tena maisha yake yote. Nakupa fact, tunaondoka kwa sababu I just feel like I'm an angel sometimes. Ila marafiki hao wanajipunguzaga wenyewe wivu, hamna mambo ya mengine, ni wivu tu. Hatupendanagi wanawake. Ila mimi nampenda Tifa, bosi wangu ana hela. Nyinyi usisikize maneno yangu, hao ni marafiki, wewe ni bosi wangu. Back to the point.
Okay, sawa. Kuna swali sawa kumuuliza Tifa. Vigezo gani ambavyo ulimwangalia Gigy anavyo ukasema yes?
Dili naye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya. Kila